Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ndugu zangu, napenda nitoe miongoni mwa mambo muhimu na ya msingi kwa watu wa kirohani. Jambo la kwanza, na ili nitakoma kwenye video hii, nitalizungumzia kindakindaki, juu chini, chini juu, kujitenga. Ndugu zanguni, wewe mtu wa kirohani, lini ulijitenga hata wiki mbili au hata 2 days peke yako, ukatafakari kwamba wewe ni nani, ukavuta ile falme yako? Falme zinavutwa, ukavuta falme yako ikusogelee, ukavuta uwezo wako, ukavuta energy yako, ukajitenga na watu, ukajitenga na porojo. We kila kukecha huko vijiweni, vijiwe vya unafiki, kwenye kuzungumza ya watu mitandaoni. Subhanallah. Mfano mzuri ni huu ufuatao, ndugu zanguni. Mfano mzuri kwa mtume wetu kipenzi chetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mtume kabla hata hajaujua hata Uislamu nini, tayari alikuwa akijitenga. Kabla hata hajapewa hata huo utume, hajajua namna ya kuabudu, tunaambiwa alikuwa anajitenga mapangoni peke yake, anakwenda kufanya ibada. Sasa ibada gani? Watu wakubwa siku zote huwa wanajitenga na watu, wanakaa wakitafakari. Tunasoma kwenye vitabu vya sira na historia mambo makubwa alikuwa akitafakari: vipi atauokoa ulimwengu, vipi atamwabudu Mungu wa kweli, mbona watu wako hivi, akijitafakari kuhusu yeye, mbona yuko tofauti, alikuwa akikosa la katika maisha. Alam yajidika yatiman faawa wa wajadaka dhalan fahada wa wajadaka ailan faaghna. Akifikiria juu ya hali yake ya umaskini au yatima wake, akijiona mpweke. Lini ulifikiria kuhusu shida zinazokukuta wewe katika maisha? Lini ulifikiria kuhusiana labda na maradhi ambayo ulikuwa ukizunguka kwenye vilinge vingi? Dawa kubwa ipo kwako, jitenge hata wiki 2 peke yako, ukifunga, ukiswali, ukiomba kwa imani yako, ukijitafakari, nguvu za kirohani, nguvu za kifalme huwa zinavutwa kwa mtu kukaa peke yake akajitafakari, pengine au unaoamiliana nao au unaokutana nao kwa wiki mara moja au kwa siku mara moja, wana energy kubwa ya kurudisha nyuma ufalme wako. Mtanisamehe, natolea mfano jambo hili, mtanisamehe wallahi, na mimi kiumbe na tereza. Mfano katika masala ya kujamiana, mfano mzuri, hawa wanamume au watu wowote, kuna wakati nafikia mahali mtu yuwafika kileleni. Je, kile kilele si huwa kinavutwa? Eh, kinavutwa. Kilele kinavutwa. Nitasema shekhe, vipi hujaoa alafu ndo hivyo tena. Kinavutwa. Yaani mtu atashiriki lile tendo akitafuta kufika pale kileleni, akitafuta kufika pale kileleni, si ndio? Lakini ile la anayotafuta pale kileleni alikuwa akiivuta muda mrefu, yani anaivuta. Sasa mfano mzuri, yani zile mbegu shahawati za mwanaume ndo kama rohani, zinavutwa ziwe karibu na wewe, zinavutwa, baadaye ndo kitokee kitu. Lazima upate kujisugua vizuri, ukajitenga na energy za watu, ukajitenga na jitafakari. Pengine katika kujitafakari kwako, walimu wako wakaja wakakuonesha thamani yako, walimu wako wakaja wakawa karibu na wewe, kulikoni ukakaa tu unatumia ile dawa nzuri na watu, si kwamba watu wanapona wanatumia dawa mazuri, sema dawa anaziharibu kutokana na nyendo zake, miendo yake anayopita. Leo kakutana na huyu kafanyaje? Jaribu kufanya hiyo diet, jitenge na mitume mbalimbali walijitenga wakifanya ibada pekee katika mapango, katika milima walikimbia, wengine wakaenda kwenye miti mikubwa, anatulia.